Nyumba ya Madina. Kila si shinyota ila ni Madina. Mahaba ambayo kwamba sahaba yuwaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amwambia ya Rasulullah, mimi huwa niko nyumbani kwangu, nimekaa na familia yangu, nimekaa na watoto wangu, nikakukumbuka wewe tu, nimekumbuka Mtume, Allahumma salli wa sallam alayhi, basi natoka mbio nyumbani naje nione uso wako tu, sina jingine ya Rasulullah, nimekukumbuka, nikikukumbuka tu natoka haraka nije niuone uso wako. Lakini ya Rasulullah, linaloniumiza mimi ni jambo moja, ndo hilo linaniumiza katika akili yangu ya Rasulullah. Sikia wapenzi, sikia wanaopenda waishi vipi na wampendaye. Mimi ya Rasulullah, kuna jambo lipi? Huli kula si tatizo, hunwi kunywa si tatizo, hulali kulala si tatizo, una jambo gani? Amwambia ya Rasulullah, nikikumbuka kiyama na mimi ikawa mwa kuingia peponi. Sikiza vizuri, sikiza vizuri, kiyama na mimi ikawa Mwenyezi Mungu ameniandikia mwa kuingia peponi, lakini najua wewe utakuwa na mitume wenzako. Pepo hiyo bila kukuona wewe ya Rasulullah ina faida gani? Pepo yangu ya Rasulullah nikae nitazame uso wako, lakini ikiwa mimi nitatiwa peponi sitoona uso wako, sioni ladha ya pepo ya Rasulullah. Hili ya Rasulullah ndo lanikosesha mimi raha, siwezi kulala, siwezi kula, siwezi kunwa, sionei familia yangu raha nikikumbuka hili kwamba mimi kuna wakati itafika nitakuwa siwezi kuuona uso wako ya Rasulullah. Pengine mmoja wetu hata siku moja hajatamani kumwona usingizini. Muislamu yamuingilia na mfungo sita mzima mpaka na yaumul miladi yafika, wasema wewe wampenda na hujawahi kumuona. Vipi wewe waishi na umpendaye na hujawahi kumuona? Umeridhika na mahaba hayo? Au jambo la kumuona kwako wewe si muhimu? Na yeye ni yule alosema man raani fil manami faqad raani haqqan, atakaye kuniona mimi usingizini ameniona mimi kweli. Kwa nini atuelezee? Kututia sisi mahaba ambaye kwamba hatukuwahi kuishi maisha na yeye, tuwe na hamu ya kumuona yeye. Leo Muislamu yuwaishi na ukamuuliza hata pengine hata hafikirii hata siku moja akakaa na mimi leo ya Rab namswalia nataka nimuone. Maulidi baada maulidi, maulidi baada maulidi. Mwenye maulidi wamjua? Ushawahi kumuona? Kwa nini wewe usimuone? Huna macho? Kwa nini umekatazwa? Hujaruhusiwa? Hatujataka. Wallahi ukitaka utamuona. Hebu weka azma, mimi insha Allah haifiki siku ya kuzaliwa ila na macho yangu nimesha kumuona, na wallahi hutoweza tena kusema kuna kitu kizuri zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ule ubeiti tukausoma, shabihuka fi jamali kama raaina, anayefanana na wewe katika uzuri wako ma raaina, hatujawahi kuona. Nadhiruka lam talidin nisau, kiumbe ambaye kwamba kama wewe hajazaliwa wala hatozaliwa na wanawake. Khuliqta mukammalan fi kulli wasfin, umezaliwa hali kuwa umekamilika katika kila sifa. Alotangulia alisema khuliqta mubarraan an kulli aibin. Nakumbuka mimi siku nilipozisoma beiti hizi, shekhe langu aliniuliza ni za nani, nikamwambia ni za shekhe letu babu yetu Hasan al-Muthanna, Said Hasan Badawi. Akasema si ajabu mjukuu kumsifu babu yake. Amemshinda Hassan bin Thabit, kwa sababu Hassan bin Thabit amesema khuliqta mubarraan an kulli aibin, umeumbwa Umeepushwa na kila aibu. Wajua ukikisema kitu kimeepushwa na aibu kwamba kina uwezekano wa kuwa na, lakini huyu asema khuliqta mukammalan, umeumbwa umekamilika katika kila sifa. Masala ya aibu hakuna kutaja mbele ya Mtume, hakuna kilima cha aibu chatakiwa kile kilima cha aibu. Wajua mtu ukisema aibu kwenye kilima, hata kusema huyu hana aibu, kule kusema hana aibu ni aibu. Kule kusema huyu hatukani kwa mwenye maana ntukano hilo. Asli halitakiwi lile tamko kama hilo kutajwa, lakini ni kawaida, kila mmoja husifu kwa namna ajuavyo yeye. Khuliqta mukammalan, umeumbwa umekamilika katika kila sifa. Barakallahu ahsana ma yashau, Mungu amekuumba uzuri vile atakavyo, hakuna uzuri. Sahaba yuwalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kusikia complain kama hini. Ushawahi wewe mke wako akakuona leo una stress, leo huna raha, una nini mume wangu, watoto na nini baba yangu, ndugu na nini ndugu yangu? Sema mfungo sita umepita, siku tatu siku nne sijamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuwapata shock, hajawahi kusikia mtu namna hii. Amwambie nini? Hajui. Amsaidie na nini? Hajui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amteremshe Jibrili amwambie jibu hili, waman yutii llaha warasula faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin wa hasuna ulaika. Sahaba pumzi zikateremka kujua kwamba ile pepo ni itakao ya kuona uso wa Mtume nimeipata, sharti zipatikane hizi mbili, kumtii Mwenyezi Mungu na nimtii Mtume kwa kila alitakalo.